Moja kati ya watoto wa mastaa ambao bila shaka watakuja kusumbua sana huko baadaye kipindi cha ujana jana wao ama kipindi cha ubinti wao, basi ni huyu hapa Malkia Balkis. Namzungumzia mtoto wa Queen Darleen aliyezaa na Isiaka Mtoro, ambao kwa sasa tunafahamishwa kwamba kwa maneno mwenyewe kutoka kwenye kinywa cha Queen Darleen anasema kwa sasa hana ndoa, kwa sasa hayupo kwenye ndoa, lakini si kwamba mtoto huyo haendelei vizuri, bado anaendelea vizuri na ni moja kati ya watoto ambao sasa hivi wanapendwa kweli kweli kufuatilia. Nimetoka kucheki hata Instagram page yake inakuwa kwa kasi kutokana na vituko ambavyo amekuwa akivionyesha mtoto huyo, plus urembo wake. Jamani, ukimtazama unatamani kuendelea kumtazama tena na tena, na ndio maana Darling anasema jamani, mimi simlaumu, nampenda sana Isiaka Mtoro kwa sababu amenipatia mtoto mzuri. Yes, anakuambia nampenda kufa. Yes, nampenda kufa kwa sababu amenipatia mtoto mzuri. Ila ndo hivyo, kuna mengine yakija hayana budi kuyaacha tu yatokee ama yaende. Hakupaswi kung'ang'ania kama amani na furaha hauna. Lakini kitu ambacho pia nimekigundua, hata kama wameachana wawili hawa, huyu Isaka bado ana mawasiliano ama bado ana play party kwa mtoto wake, kwa sababu kuna video moja ambayo kuna clip fulani nimeiona kwenye Instagram page ya huyu mtoto anaongea na baba yake kupitia video call, huku Queen Darleen naye akionekana katika ile video. Sasa sio kitu ambacho nahitaji kukizungumza. Kitu nahitaji kukizungumza kwa sasa ni hii video ambayo watu wengi sana wamekuja kucomment kuonyesha kwamba wanakakubali sana haka katoto, wanakakubali kweli kweli haka ka cute Malkia Balkis, na kumwambia kwamba ni mrembo, na kumwambia na kumpongeza Queen Darleen kwa kuzaa katoto karembo, huku akimsema yule mtoto wa bibi mkubwa. Jamani, mambo hayo. Unafahamu tangu bi mkubwa alivyoanza kumposti na yeye mtoto wake ambaye amepishana miezi kadhaa na huyu mtoto wa Darling, watu wengi sana walisema, walianza kumwataki, kumwambia kwamba umembemenda mtoto, kumwambia kwamba 1 2 3, mpaka wengine wakasema jamani, mbona sasa mnamsema mtoto watu ambaye hana hatia? Wengi sasa hivi wameonekana kumfagilia zaidi huyu mtoto na kumponda yule kule. Na haya si maneno yangu, bali ni maneno kutoka kwenye comment. Kwa kweli watoto wanafahamu ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo si vizuri kuwaingiza katika hili, lakini sina budi kukufikishia kile ambacho pia kimezungumzwa huko, kama ambavyo watoto wengine wanashindanishwa huko, watoto wa mastaa ni yupi na yupi ni mrembo kwenye listi ya watoto wa mastaa eba na mahandsome na warembo, hizo habari huwa zipo. Basi hapa ndipo tunapokutana na huyu Malkia Balkisi pamoja na Batsam. Yes, Batsam ni yule mtoto sasa wa bi mkubwa, ila mtoto wa bi mdogo ambaye ukiachana na bi mdogo, ila mtoto wake ndiye mkubwa ni huyu Balkis ambaye wengi sana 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 wametokea kumpenda. And unafahamu huyu Balkis tayari alishakutanishwa na anko wake Diamond Platnumz. Yes. Oho, yeye alichokifanya Queen Darleen ni kuposti hii video ambayo ni video ambayo inachekesha kweli kweli, inafurahisha. Huyu mtoto ameveshwa wigi. Eti jamani, muda huo amevalishwa wigi, muda huo anaanza kujikuna. Ina maana naye ameshaanza kusoma mazingira kwamba watu wakivaa mawigi huwa wanajikuna jikuna vichwa vyao. Yes, kwa nini huwa wanajikuna? Kwa akajaribu kufanya hivyo. Wakati wenzao wanajikuna kwamba wanawashwa, lakini yeye amependeza kweli kuvishwa iko kiwigi hapo. Kuna siku mama yake alimfunga kilemba, akaonekana amependeza, na hata hapo pia katika muonekano wa wigi ameonekana amependeza, sema na vituko vituko fulani hivi. Sasa katika umri huu wa miaka 2 akiwa hivyo, na maana akifika miaka 5 4 huko, ndio atakuwa kama Tiffah huyu jamani. Mbona naona kabisa anapita kwenye nyayo za Tiffah. Comment ya kwanza kabisa nakutana nao ni ya Rayvanny hapa. Rayvanny naye amecomment hapa kwenye post ya Queen Darleen. Licha ya kwamba Rayvanny ametoka WCB, lakini sio kwamba amepunguza mahusiano ama urafiki na wenzake wengine, akiwemo huyu Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Jamani, mambo hayo. Amecomment hapo ku appreciate vituko vya mtoto wake, vya mtoto wa Darling. Akaandika wewe.
Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, mama wa Zuchu, naye hakuwa mbali, akasema kwamba kwani wigi linamuwasha? Huyu anasema sasa ndo uzae katoto kazuri hivyo. Huyu hapa ndo amekuja kuharibu hali ya hewa kwa kusema kwamba hii pisi kali sana kuliko ile ya kule, afu akacheka. Anasema hii pisi, yani huyu mtoto ni mzuri zaidi kuliko yule. Jamani, sio maneno yangu, ila ni huyu hapa amekuja kuongea hivi vitu. Mwingine akakomment akasema la huyu bii, huyu acheni akuwe tu, ni mzuri mno, mashallah. Mwingine akakomment akasema macho hadi raha. Huyu anasema mtoto mzuri sana Queen, Mungu akutunzie. Huyu anasema mzuri ila umezidi uzuri. Mwingine akakomment akasema huyu atakuja kutusumbua, na kweli baadaye ndo hawa watakaokuja kuwa kama wakina Paula. Maana Paula anakuwa mtu unamuona, lakini sasa hivi huyo huko mwenzio yeye amekuacha hapo hapo. Kwa hata huyu binti pia akiutumia vizuri, lakini usichana wake ama ukuaji wake, basi atatikisa kweli kweli, na atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanafuatiliwa kisawasawa. Kuna huyu, kuna Tiffah, yaani watoto wote kwa asilimia kubwa Diamond Platnumz, lakini zaidi ni Tiffah atakuwa anafuatiliwa sana. Yes, na atakuwa anakimbiza kweli akiwa mkubwa huko. Kwanza Diamond alisema atamfugia mbwa. Lakini kitu ambacho nimekifahamu kutoka kwa huyu mtoto wa Darling, pia amefanana sana na baba yake. Yaani macho hata ukimwangalia mashavu ni vichache sana ambavyo amevirithi kwa mama yake ambaye ni Queen Darleen. Kuna hii hapa clip ambayo inaonyesha akiongea live na baba yake, yani huyu Malkia Balkis, ni kama siku 3 zilizopita, ambapo pia Queen Darleen anaonekana kwa nyuma. Unafahamu yeye ndo mama mtoto, alafu huyu ni mtoto mdogo sana, haelewi ya mambo. Kwa kuna vingine ni yani bado yuko under control. Yani ni lazima umcontrol, fanye hiki fanye hivi. Na vile vile anayeposti ama anayerun hii account ya mtoto ni Queen Darleen. Kwa hapa ametupostia baba yake, then akasema I love you papa. Kwa unaona kabisa hata kama wao wazazi wamevurugana, lakini hawataki kabisa kuonyesha ile hali kwa mtoto. Kwa mtoto vitu vinaendelea kama kawaida, ila kwa mama na baba ndio hakuna ushirikiano. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea mara tu baada ya hii video nyingine kuonekana ya huyu mtoto wa Queen Darleen. Watu wameendelea kumpenda, wamemwambia Darling una mtoto mzuri, huku akimponda mtoto mwingine wa upande wa pili ama wa nyumba ya pili kule. Hebu achilia komenti yako, ukimtazama naye mtoto wa Queen Darleen unamuonaje katika miaka 20 ijayo? Unamuona wapi jamani? Ndo ataka kuja kutusumbua hawa na wakina Tiffah hawa ama na wakina nani? Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.